Maeneo ambayo tunawakilisha wanaona ndiye kiongozi peke yake ambaye wanaweza kumwamini kusukuma gurudumu za kuweza kuokoa na kufufua uchumi wa nchi yetu na kuendesha serikali kwa njia ambayo ni ya kidemokrasia. Na sababu tulipewa jukumu na wale viongozi wenzetu tuanze kufungua mazungumzo. Tumesema tunataka kubadili mfumo wa mazungumzo ya uongozi na siasa wa nchi yetu. Tunataka mazungumzo yawe sio mazungumzo ya kuzungumzia vyeo na viti. Tunataka tuanzie mazungumzo na yawe yanazingatia tabu na maisha ya mwananchi ambaye tunamwakilisha. Na huo ndio mfumo tumeweza kukubaliana na wale viongozi wengine ambao tutafuata na kufuatilia huo mfumo. Tumeuliza na already tusha mwelezea naibu wa rais kupitia ofisi yake ya kuwa tungetaka tuwe na kikao na yeye sasa ili tukubaliane ule mfumo ambao tutazingatia kwa mazungumzo kati yetu kama viongozi na yeye kama kiongozi anayetafuta uongozi wa nchi yetu, ili tuhakikishe ya kuwa yale matakwa yote ya wananchi wa eneo letu ama maeneo ambayo tunawakilisha na wale wananchi tunawakilisha yanazingatiwa na serikali ambayo tunaona itaweza kushika hatamu ya uongozi wa nchi yetu kufuatia uchaguzi wa mwaka ujao. Kwa hivyo tunataka tusisitize ya kuwa mazungumzo yetu hayatakuwa yakizingatia sana na hasa ugawi wa vyeo, hata kama tutafika hapo, lakini kwanza tunataka tukubaliane mambo ya mwananchi, mambo ya biashara ya mwananchi, mambo ya maisha ya mwananchi, venye mwananchi ataweza kuwa mambo yake yamewekwa kwa meza ya uongozi. Hayo ndio tunataka tuzingatie kwanza. Tukishakubaliana hayo, tutaenda kwa sehemu ya pili ambayo tumesema sehemu ya kwanza ni ajenda ya uchumi na ufufuzi wa uchumi. Sehemu ya pili ya mazungumzo yetu itakuwa sasa ni yale ya mambo ya kisiasa na venye nchi yetu itaweza kuwa kuongozwa, mambo ya governance ya nchi yetu kwa njia ya kidemokrasia, tukiwabeba wananchi wetu wote. Kwa hivyo tumekubaliana hayo na hivi karibuni tutaweza kuwatangazia tukiwauliza wale wengine wenzetu, professionals, our religious leaders, viongozi wa biashara, wananchi wa kawaida, wale kutoka mama mboga, watu wa bodaboda, watu wa salon, wale wasanii wote, kila mtu tutakuwa na vikao za kuweza kujadiliana na watu wetu, tuhakikishe ya kuwa kila kitu na maswala ya kila mtu yamebebwa kwa meza ya kutafuta uongozi na kuhakikisha ya kuwa tutazingatia mambo ya mwananchi.